Wanatamani kuzuia na biashara yako ya nyanya. Ili utawale lazima uwe na nguvu. Okay. Sababu ya nne, kutangaza habari njema kunahitaji nguvu. Nikupe kifungu. Vingine utavikuta huko, nitakuvirusha. Ukisoma Warumi 15:19 pale anasema Wakorinto, ila hicho nachana kitabu Wakorinto wa kwanza 2:4-5 anasema katika kuhubiri kwangu Injili wala sikuwashawishi watu akili zao kwa maneno yangu yenye hekima, bali kwa dalili za nguvu na Roho Mtakatifu. Anasema katika kuhubiri kwangu sikuwa na maneno mazuri ya kuwashawishi watu, lakini katika nguvu na Roho Mtakatifu. Kuhubiri Injili kunahitaji nguvu. Unataka kuhubiri Injili, jaa nguvu. Unataka kuhubiri Injili Elisha, ni jae nguvu. Na hizi nguvu anazalisha Roho Mtakatifu. Unataka kuoperate kwenye miujiza, maana habari njema lazima ithibitike kwa madhihirisho. Habari njema ya maneno sio habari njema. Habari njema ya maneno na matendo ni habari njema. Hawezi kumshawishi mtu ambaye anaenda kwa mganga wa kienyeji akipewa ilizi anakuwa salama, alafu unamwambia mpokee Yesu kienyeji. Haji. Haji. Nakwambia haji. Tena ndo wanatestiki wanaua mpaka maspika. Pa, anabastisha. Unajua shughuli imetokea, tuiunganishe vibaya. Mliunganisha vibaya, mmepigwa. Hasa huyo kazima mpaka spika yenu. Kaingia kwenye mfumo wa umeme. Mkimwambia Yesu anaokoa, ataamini. Anaamini ufalme wake una nguvu, hawezi kuja kwenu. Hawezi.
Kwa hiyo ili kuwaleta lazima tupokee nguvu, lazima waone tuliye naye ana nguvu kuliko yule waliye nao. Lazima waelewe ya kwamba huyu Yesu Masia ndiye Mwokozi, anastahili kufuatwa, anastahili kuhubiriwa. Na tukisimama tukiwa tumejaa nguvu, tunapokwenda kuambia Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, vitu vinatokea. Na vitu vikitokea, watu wengi wanaamini. Anasoma Biblia kwenye vitabu vya Injili, yale maeneo ambayo watu waliokoka sana kwenye mikutano ya Yesu, ni wakati ambapo Yesu alifanya miujiza sana. Miujiza ni lazima ili Injili ikamilike. Miujiza ni lazima ili Injili ikamilike. Miujiza lazima ili Injili ikamilike.
Injili haikamiliki bila miujiza. Haikamiliki. Ninaamini katika miujiza sana. Naamini sana. Najua nimepata tabu sana mwanzoni kwenye huduma hii kuambia watu waokoke. Hasa nilipoanza kutoka kuingia kuhubiri kwenye mitaa na masoko. Shuleni waliokoka sana. Lakini nilipoanza kuextend, kuanza kuhubiri kwenye masoko, nilipata tabu sana. Unahubiri, hakuna anayekutazama, hakuna anayekuangalia, hakuna anayethamini. Wakati unasimama kwenye gari unahubiri, unamwambia kondakta anahitaji kuwahubiria watu. Unaanza kuhubiri, watu wanakusikia kama hawakusikii, they are so busy. Lakini pale Roho Mtakatifu akijaa ndani, kuna wakati unaweza kukaa kwenye gari ukaanza kupiga injili, Roho anawakamata, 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 wanashangaa tu, anafanya vitu vingine, Roho inamwambia ndani, wewe hebu sikiliza, unakosa kitu cha msingi. Kwa anajikuta ana pay attention, akipay attention anagain kitu, akipata kitu anaweza kuokoka. Hiyo ndivyo ilivyo. Tunaweza kupata tabu sana, lakini kwa kadri tunapopokea nguvu ndivyo ambavyo uwepesi wa injili unakuwa. Ulishaona watu wanatoka Tanzania wanaenda Nigeria kwa TB Joshua. What is it? Ni nini? Sitaki kuongea tumia nguvu za giza au nguvu za sahihi. Sitaki kuambia hivyo. Lakini najua alikuwa mtumishi wa Mungu. Vingine vitajulikana mbele ya safari.
Amina.
Watu walitoka walienda. Nini kinawavuta watu kuhama mataifa kwenda mataifa mengine? It is power. Ni nguvu. Kwa hiyo lazima tukubali juu chini, tupokee nguvu.
Unajua nguvu pia ni usalama wa maisha yako. Unajua kuna watu wanalinda maisha yako usiku na mchana. Tokeo la pili, kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha. Matendo 2:1-4. Matendo 2:1-4. Hii ni ishara iliyoambatana na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha hatuwezi kukataa, na ukikataa wewe ni farisayo kama mafarisayo wengine, na ukidharau kunena kwa lugha na wewe yamkini kama anasemaga Pastor Katekela, kama sio wakala kipofu, yani kama sio wakala kipofu na wewe ni mshirikina, kwa sababu kuna wale ni mawakala aje kama anatumikia shetani ila yuko ndani ya kanisa, lakini kuna wale ambao ni gwiji, haliwezi kukubali kunena kwa lugha kwa Roho Mtakatifu, hata likinena litanena kichawi. Na hii nimeona, sitamsema kwa sababu kitu tunaenda kuiupload, sitasema, lakini nimesikiliza leo nikamshirikisha Yusto, yule jamaa, hili jamaa linajiita nabii fulani Tanzania hapa hapa. Lile jamaa nimeona lile ni mchawi, yule jana ni mchawi. Sasa sina haja ya kusema sana, ila ni mchawi. Yule ni mchawi. Ila anajiita nabii, ila ni mchawi. Kasimama anaongea serious kwamba wewe vaa unavyotaka, sitakuangalia tu. Alafu mimi habari ya kuhubiri utakatifu mimi sina, kukemea dhambi siwezi, kuambia Yesu anarudi, hayo mafundisho mimi sina. Nikasema hili ni chawi, tena limetumwa na kuzimu, ni chawi kabisa.
Hauwezi ukawalisha watu
Vya mwilini vinapopotea,
alafu ukasahau ya kwamba ni wapitaji.
Wewe sio mtumishi wa Mungu. Wewe sio mtumishi wa Mungu. Unaambia watu tu, mimi ni kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi. Wewe mshirikina mwenyewe, alafu unatengeneza games pale kama hayo mapepo umepewa kuzimu, unawarushia watu wanakaa kwa muda, alafu hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Shetani ana uwezo wa kutengeneza tatizo, alafu akalirusha likakaa kwa muda fulani, baadaye aconnect mwenyewe uende kwa yule mtumishi, alafu uone kakufungua. Naelewa hiyo kitu? Sasa uwe makini. Bwana asifiwe sana. Sasa kunena kwa lugha ina tukio la pili. Kunena kwa lugha. Na kile kitabu cha Matendo ya Mitume kwa mara ya kwanza wakanena kwa lugha. Sasa nataka nikuonyeshe kuna aina kadhaa za kunena kwa lugha. Sitakuambia sana. Aina kadhaa za kunena kwa lugha. Kwanza kabisa kuna lugha za binadamu. Unaandika chapa lugha za binadamu, lakini vingine utavikuta, nitavirusha mtandaoni, vitabu na vitu vingine. Nataka niende chapo hapo. Kunena kwa lugha kwa namna hii, mtu anapewa uwezo wa kuzungumza mojawapo ya lugha za wanadamu zilizopo duniani. Na hapo huwa inatokea sana wakati ambapo Mungu anataka kufikisha ujumbe kwa mtu au watu fulani kwa njia tofauti. Lakini pia huwa inatokea sana kwa wamishonari, wanapewa hii kitu sana. Lakini nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambacho inawezekana bado hujakifahamu vizuri. Kuna utafiti ulifanyika kwamba hapo kabla dunia ilikuwa na lugha zaidi ya 31,000, na ni makadirio ya chini, lugha zaidi ya 31,000. Lakini kwa sababu ya maendeleo na teknolojia tunapokwenda, kuna lugha zinakufa, kuna lugha zinakufa, alafu kuna lugha zinakuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Lakini lugha zaidi ya 31 zote zilikuwa lugha za nani? Za binadamu. Sikiliza vizuri, zote zilikuwa lugha za nani? Za binadamu. Hata uwe genius kiwango gani, lugha 31,000 huwezi kushika. I'm telling you. Hallelujah. Okay. Mwaka 2021 kuna watu walifanya utafiti 23. Ilikuwa Julai 31. Wakaona kuna lugha zaidi ya 7,000 kwa sasa 2021 wakati huo. Huo utafiti. Sasa hautofautiana na utafiti uliofanyika mwaka jana, mwaka huu, sorry, mwaka huu ulifanyika tarehe hii makala iliwekwa wazi tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024, ya kwamba tena ilichapishwa na jamaa mmoja anaitwa Stephen Jones. Huyu alisema dunia kwa sasa ina lugha 7668 kwa sasa. Hiyo tarehe 27 mwaka huu, lugha 7168 lugha za binadamu. Sasa wewe hata uwe genius ukikataa kunena kwa lugha, Niambie, unazifahamu lugha 7168? Mpaka unatuambia kunena kwa lugha 168. Je, unajuaje kama lugha tunanena au lugha unanena kwamba ilikuwa ni lugha mojawapo kati ya zile lugha 31,000? Kwa sababu ziliwekwa specific kama lugha za binadamu. Na dunia ina lugha kubwa na ina lugha ndogo. Okay, ukipewa kunena kama Wahadzabe sitakuwa na chizi. Lakini si ni kunena kwa lugha. Sikia ndugu. Sasa hiyo unajiuliza. Wanaongea, wanachekesha. Wakati wa sensa walipata tabu sana wachukuaji wa sensa kwa sababu ya lugha ya Wahadzabe.
Lakini ni lugha kati ya lugha
7168.
Kwa hiyo hautakiwi kuignore kunena kwa lugha.
Bwana asifiwe sana. Kuna lugha za malaika. Utaviona vitabu sehemu zingine. Kuna lugha za malaika. Sasa lugha za malaika hizo ndo, yani kama tu za duniani hatuzijui, ya malaika unaijuaje? Kwa mfano usipofunuliwa ndio hujui kabisa. Akili haina matunda. Lakini hiyo ni aina nyingine. Lakini nataka nikuonyeshe lugha za malaika. Lugha za malaika, kwani kwa lugha za malaika, unaponena kwa lugha za malaika una attract malaika wa lugha hiyo wafanye kitu Roho anasema nao. Wakati Yesu anaelekea msalaba, akaanza kulia, akaomba sana. Alipolia, Mungu akaachilia malaika kwenda kumtia nguvu ili astahimili msalaba. Aliongea kwa lugha za malaika. Sio, naelewa hicho. Unaponena unaweza usijue. Kuna wakati unaponena unaweza ukawa unanena hasa yale maombi ya vita, unanena kwa vita, unanena kwa vita, unasema unadhani namna kawaida, kumbe umeingizwa kwenye malaika ya vita, ile lugha ya vita ya malaika wa vita akina Mikaeli. Unashangaa Mungu anaachilia akina Mikaeli, vita vinapiganwa kwenye ulimwengu wa kupita kawaida. Lugha ya tatu, lugha isiyoeleweka na watu wala mashetani, bali ni wewe na Mungu. Isiyoeleweka na watu wala mashetani, ila ni wewe na Mungu. Hii ni aina ya tatu. Sasa hii ndipo anasema ya kwamba mtu anaponena kwa lugha anaijenga nafsi yake mwenyewe. Nisikilize, unaponena kwa lugha ya wewe na Mungu unajenga nafsi yako. Ile ya kwanza unaweza kupewa kufikisha ujumbe. Hii ya pili unawaalika malaika kwa ajili ya tukio na jambo maalum.
Hii ya tatu inahusiana wewe na Mungu wako. Unapoingia kwenye kunena, unaendelea kujijenga ndani yako, unasema na baba yako, unamwambia Baba, sitamani ukae mbali na mimi, natamani ukae karibu na mimi, natamani unitunze, usiniache mpaka mwisho wa dahari. Unaongea na baba yako, unamwambia Baba, kuna jambo napitia, anaona kutotoboa, anaomba unisaidie. Na Mungu anaijenga nafsi yako, imani yako inasogea, na viwango vyako vinasogea, na nguvu ndani yako inaongezeka, mamlaka inaongezeka, unakuwa mtu wa ajabu, watu wanakushangaa. Hii lugha ndio ambayo inawaongeza watu nguvu rohoni. Hii ndio nguvu ambayo inawafanya watu wamsikie Mungu. Hii ndio lugha ambayo inafanya watu wasemezane na Mungu kwa namna ya kumwelewa. Unaponena kwa lugha na kutia moyo kamanda wa Bwana, ukinena kwa lugha za malaika unawaita malaika, ukinena kwa lugha za binadamu unasema na watu, ukinena kwa lugha asiyoelewa mwanadamu wala mashetani. Hapo ni wachawi hawaelewi, hapo ni shetani haelewi, hapo ni majini hawaelewi. Unaelewa wewe na baba yako, mnaongea na baba yako, unaongea na baba yako, anakutia wivu leo. Upende kunena kwa lugha, tamani kunena kwa lugha. Wakati Roho anashuka leo, natamani unene, natamani unene, natamani Roho Bwana Wezeshe kunena, kwa maana yeye anaweza fanya hayo. Nataka nikimbie haraka. Kuna vigezo na masharti ya kupokea Roho Mtakatifu. Sharti la kwanza, lazima umwamini Yesu wa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu akaongea akasema ya kwamba ulimwengu haunitambui, ila ninyi mnanitambua, kwa maana mmeniamini. Ukimwamini Yesu unatambua Roho Bwana na unaanza unakuwa na kigezo cha kupokea Roho Bwana. Kwa hiyo kama upo hapa na mahusiano yako na Bwana yakiwa yameharibika, usiku wa leo na ninahitaji uweze kutengeneza wewe na Bwana wako. Natamani utengeneze. Inawezekana kuna wakati ambao watu hawaelewi, lakini ukiwa peke yako unaangalia pornography au elade sana mahata. Ukiwa peke yako unaangalia pornography, hakuna wengine wakiwa peke yao wanajishua, wanajifanyia masturbation. Nikwambia hiyo ni dhambi kama dhambi zingine. Ni kweli unaomba, lakini leo tengeneza pamoja na Bwana wako. Tengeneza kwanza na Bwana wako, ndipo Roho Bwana atakuja juu yako. Na kama kuna mahusiano ya kimapenzi ambayo wewe leo tengeneza na Bwana na ukayavunje hayo mahusiano yasiyoruhusiwa na Bwana. Anajioni ya leo, na kama unaona tamaa mbaya inakukamata, unashangaa ukimwona mwanamke unasikia moyo, unasikia mwili unawasha. Natamani leo ujenge shauku yako ya kukutana na Bwana. Natamani ujenge. La kwanza ni wewe na Roho, ni wewe kuokoka. Mahusiano yako na Mungu ni lazima yawe vizuri. Na kama na Bwana, kama umeokoka, usijihukumu kwa dhambi yoyote. Wewe amini Bwana amekusamehe. Na hapa tunakwenda kufanya toba ya pamoja, lakini katika hiyo toba wewe utajua unamaanisha kitu gani. Na baada ya hapo tutaingia kuomba na Roho anakwenda kushuka leo, na miujiza inakwenda kutokea. Ninamwelewa ninayemhubiri, ninamtambua ninayemhubiri, hajawahi shuka akaacha kufanya miujiza. Lakini sharti la pili ni lazima uwe na kiu. Kamanda, andaa kiu yako kwa ajili ya kupokea Roho wa Bwana. Usipokuwa na kiu ya kupokea Roho Mtakatifu, utawasikia wengine tu wanapokea Roho Mtakatifu, lakini wewe utabaki kuwa kama ulivyo. Hautakuja kuona ladha ya kunena kwa lugha. Na kama ulipokea Roho Mtakatifu baadaye kakata, ukanena kwa lugha baadaye kakata, leo inarudi tena, leo inarudi tena, kwa maana mwenye kanisa amedhamiria kuwainua makamanda leo, amedhamiria. Kama unaamini sema amen. Amedhamiria mwenye kanisa kulijenga kanisa. Ninampenda Yesu wa Galilaya, kwa maana yeye anafanya vitu vya ajabu. Shauku yako ni nini kamanda? Shauku yako ni nini kamanda? Na kutajia kigezo cha tatu, na baada ya hapo tunaingia kwenye kazi yenyewe ambayo anakwenda kuifanya Yesu mwenyewe. Kitu cha tatu kitakachokufanya upokee Roho Mtakatifu ni lazima ukubali kuomba, lazima ukubali kuomba. Utatakiwa ufungue kinywa wakati tunaomba, ufungue kinywa. Jana nilikwambia kabla mitume hawajajazwa walishaenda milima ya Mizeituni wakaomba. Wakati Yesu anawaaga, anapoambia bakini Yerusalemu, hakuwaambia kwa kitu kingine, aliwaambia mtaombe. Ndio maana ile Matendo ya Mitume 1:12, 1:12, 14, ile kanisa likakaa pale Yerusalemu kwa umoja, huku wakisali, wakiwa wanaomba, wakiwa wanasikiliza neno. Kamanda, ile Roho aje kwako, wanafungua kinywa, wanamwambia Baba, natamani unijaze, kuna hali naiona iko sawa. Wanamwambia Baba, ni kweli nilijazwa, nataka kujazwa tena, nataka kujazwa tena, nataka kujazwa tena. Makamanda, tunaongezeka leo, tunaongezeka nguvu ndani leo. Baba anakwenda kusogeza nguvu leo. Baba Zitaambatana na ishara, zitaambatana. Kama umekuja unaumwa, una kifungo chochote, wakati huo Bwana atakutembelea na kuambia utafunguliwa. Radabakatakata inabaраdeketea adakaparana yale shaida radesafahan yalehiana ratasafahata leseleze kamanda adehemia ilahate. Mwenye kanisa anatafuta mtu atakayempa nguvu zake ili ahubiri tena, ili atengeneze hatima njema. Wanamtamani mtu. Mbona leo kuna manabii wa uongo wanaighushi Injili, wanajaribu Injili? Tuko wapi watu wa Bwana tunayohubiri kweli, tunayoisema kweli? Tuko wapi leo? Tuonyeshe Mungu wetu na uhalisia wake. Anatamani apate mtu atakayethibitisha ya kwamba yupo na anaishi. Maana kata rada barata natamani usimame ikitakata yatakataka robo salabahata yabahazefasata rababahata bahata rebababakata. Naomba imeza ikae kwa pembeni ribababashabahata. Naomba mmoja profesa preketa rababahana kata rokokoshalabahata. Ninasikia nguvu za Mungu ndani yangu, ninazisikia nyingi sana. Hapa nilipo nahisi nguvu sana, naziona zipo nyingi zimenijaa, naona zipo.